Niweze tu kukuambia kwamba moja kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mdada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wana mfano mkubwa sana wa kuigwa kuanzia kwenye jamii, kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo mdada yule huwa anastiki na kufanya. Hata kwenye mahusiano pia kuna baadhi ya watu wanamuiga jinsi anavyolelea familia, pia kuna baadhi ya watu wanamuiga wakiamini kabisa ya kwamba mdada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ni moja kati ya mdada ambaye anaendelea kuinspire watu wengi sana na wana appreciate kitu anachokifanya. Kwanza anajitambua, ni mfanyabiashara, ni mwanadada mjasiriamali na ni mwanamke ambaye anamiliki doo yake mwenyewe. Yaani moja kati ya wanawake wengi sana ambao katika 10 hao wanawake basi na yeye ndiye anashika chart number 1 kabisa kumiliki doo ndefu sana kwa Afrika bila kutegemea pesa yoyote kutoka kwa mwanaume. Hapa we are not talking about kwamba maybe hategemei kwa namna moja ama nyingine, no, atakuwa anategemea lakini si sana, yani percent kubwa sana ya pesa zake huwa zinatoka mfukoni mwake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema sasa hivi amezidi kukinukisha kinomanoma kwa sababu yale ambayo alikuwa yanamwandama zaidi, kupigwa madongo, kuambiwa kwamba atoke kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, sasa yametimia. Ameweza kuondoka kabisa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na akihakikisha kabisa kwamba anazidi kukinukisha kinomanoma, akiendelea kufanya vizuri zaidi, kupangilia mipangilio yake na kufanya vitu vingi sana ambavyo vinampa sasa utofauti. Hivyo basi mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, akaamua kabisa kuonyesha watu ya kwamba sometimes kuna vitu vingine unatakiwa uvikalie kimya ya, na amekuwa kama design fulani hivi amerudia ile tabia yake ya kuongea sasa kwa matendo, hataki tena maneno. Ameweza kupostia watu clip ambayo inaonyesha kabisa nyumba yake mpya nini na watoto wake baadhi wakipiga picha kwenye vyumba vyao vipya vya kupumzika, vya kulala. Tunaelewa tena mambo ya doo ikiwa ndefu alafu unao kiburi ya pesa zaidi, lazima uonyeshe wale watu ambao walikuwa wanafikiri kama design moja ama nyingine hauwezi. Hivyo mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, ameweza kutupostia clip ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi yuko kwenye nyumba yake mpya kabisa na ameshaacha nyumba ambayo ilikuwa inamfanya yeye adhalilike, apigwe madongo na mambo mengine mengi zaidi. Na unaambiwa kwamba mdada Zari the Boss Lady si tu katika mitandao ya kijamii ama katika jamii ambayo inamzunguka anasifiwa kwa utajiri wake. Utajiri wa mdada Zari the Boss Lady umekuwa ukisifika mpaka nje ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo sasa hivi bana anasifika hata katika mabara ya Ulaya kuongoza kuwa na pesa na doo ndefu kuliko wanawake wengine ambao wanatokea upande wa Afrika. Amekuwa akipewa pongezi nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya pongezi ambayo iliwafanya watu wakastaajabu ni pongezi ambayo aliweza kupewa na baadhi ya website nyingi sana katika mitandao ya kijamii, wakampongeza sana wakisema kwamba ni moja pia ya mdada ambaye anafanya customers wanaongezeka sana kwenye social media kwa sababu wanazidi kumfuatilia kinomanoma, na anaweza akapewa sifa nyingi sana na akapewa awards kwa sababu anaingiza pesa kwa namna moja ama nyingine. Na ni ukweli, ni sahihi kabisa kwamba mdada Zari the Boss Lady ni mdada ambaye utajiri wake kila mmoja anajiuliza vipi. Ina maana unaweza tu ukawa mjasiriamali, mfanya biashara, unamiliki college na vitu vingine kama vile pale, alafu ukawa una doo ndefu kiasi hicho. Kwa hiyo watu wakawa wanapata sintofahamu na inazua balaa zaidi, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa ni mdada ambaye kiukweli anazidi kutingisha, na watu wakawa wanasema hivi, unahisi Zari the Boss Lady utajiri wake utamfikisha wapi? Kiukweli utajiri wa Zari the Boss Lady utamfikisha mbali sana, maana mpaka sasa hivi hategemei chochote kutoka kwa mwanaume, yeye anategemea kutoka kwake, na akihakikisha kabisa kwamba vitu ambavyo anavifanya anazidi kuvinukisha kinomanoma, kila mmoja akiappreciate kitu ambacho mdada Zari the Boss Lady anakifanya. Unajua tukifanya kwanza throwback time, ingawa today is not TBT day, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kinawakumbusha watu na kuwafanya watu waamini kabisa kwamba Zari yale maneno aliyozungumza akasema kwamba kabla huu mwaka hujaisha atamiliki fedha ambazo Diamond anamiliki na zaidi, yani kwamba sasa hivi ana uhakika kabisa kwamba kuna mahali kuna mpunga umejificha mahali, kwa hiyo suri tu ataenda kuutoa. Ameanza na hilo hapo kwanza kabisa, kama kwenye nyumba ambayo ilikuwa inamfanya akose amani, masimango na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanamtokea. Unajua ile nyumba alipigwa nayo sana madongo, nyumba ya mkaka Diamond Platnumz, wakawa wanazungumza kwamba wanataka ahame aachie nyumba ya Diamond Platnumz sijui nini na nini, lakini Zari akasema ya kwamba kwa mtu ambaye anahifadhiwa watoto, hata kama wale watoto ni wa kwake na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuhitajika kuzungumza mambo kama yale kwa sababu hatoi hata shilingi 100 ya watoto, alafu watoto tu wako kwenye nyumba bado anazidi kuwa mganda ganda Zari the Boss Lady. Kwa hiyo design fulani hivi alichukia sana, na watu walivyokuwa wanamwandama wanamwambia oh, uza hiyo nyumba sijui nini, toka nyumba iuzwe, toka kwenye nyumba ya kaka yetu Diamond Platnumz, na maneno mengi ambayo moja kati ya mtu ambaye alimgusa Zari the Boss Lady pabaya kipindi kile ambacho ilikuwa inazungumziwa kuhusiana na ile nyumba alikuwa ni Mange Kimambi, mdada ambaye huwa kweli naye ni kiroporopo, huwa acheleweshi. Hivyo ikazua Sintofahamu na wakamwagana razi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akatoa ya mwenzake ambao sisi tulikuwa tuyafahamu, tunasema ya nyuma ya pazia. Hivyo basi mdada Zari Hassan kipindi kile yeye hakujali sana, alipotezea. Lakini moja kati ya interview ambayo aliojiwa na baadhi ya media alifunguka na kusema ya kwamba yeye haoni kama Diamond Platnumz alitumia busara, kwa sababu moja kati ya kitu anatakiwa mshukuru sana Zari the Boss Lady ni kwa yeye kumtunzia watoto na kutokumdai hata shilingi 10 ya matumizi ya watoto wale. Kwa hiyo anatakiwa atulie kinomanoma kama maji ya mtungi. Hayo ndio ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuzungumza kwa kipindi kile. Kwa hiyo akasema kwamba kama basi anataka nyumba aichukue na watoto wataishi wapi? Ingawa tukumbuke ya kwamba mdada Zari Hassan anavyosifika, na moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kumpa kiburi yeye, South Africa huwa wanazungumza mengi sana, mafans wa kule wanasema mdada Zari Hassan ana nyumba moja, ana nyumba zaidi ya tatu, na hii ambayo yeye ameweza kushifti au ameweza kuhamia sasa hivi makao mapya kabisa ni moja kati ya nyumba yake ambayo ndio kubwa yenye thamani kubwa sana. Hata ukiangalia tu rest room za watoto, kiukweli ni moja kati ya nyumba ambayo ni hatari hatari. Ukiangalia sehemu ambayo sasa hivi anaweka dressing zake na mambo mengine, vipodozi, vitu kama vile, ni moja kati ya sehemu ambayo ina umiliki wa fedha ndefu sana, doo ndefu sana. Yani ukichukua pale hivyo vitu afu ukaenda kuviuza, kiukweli unapata moja kati ya pesa ndefu chafu ya kuanzia maisha wewe ambaye bado maisha yako hayajakaa mkao. Hiyo ndio story ambayo mimi nimekusogezea inayomuhusu mdada Zari Hassan sasa hivi kabisa, kuendelea kuwapa watu joto kwenye matumbo, kwa sababu watu wanashindwa waanzie wapi wamalizie wapi. Mambo yamezidi kuwa moto, mambo yamezidi kuwa fire, kwa sababu Zari Hassan sasa hivi yuko kwenye nyumba yake mpya, anaendelea kula raha na watoto wake na King Bayo wake ambaye sasa hivi bana ni moja kati ya mkaka ambaye anasifika sana kumtuliza Zari Hassan. Sasa hivi si mwanamke wa kiroporopo, hata alivyoweza kuhama katika ile nyumba yeye hajaposti mambo mengi, ameweka tu, amewahakikishia zaidi ya kwamba ni kweli nimesha shift from one place to another, yani akai tena kwenye nyumba ya masimango. Sasa hivi amehamia kwenye nyumba yake mwenyewe na watoto wake wote akiwa nao. Na moja kati ya kitu ambacho Zari Hassan huwa anajivunia zaidi, anajivuniaga sana kuwa na watoto wake karibu, akionyesha upendo wa dhati. No matter what is going on, huwa yeye anaenjoy na kufurahi sana na watoto, hata kama amekwaruzana huko, ila huwa anawapenda watoto wake kinomanoma. Sasa hivi anazidi kuwatingisha watu, kuwafanya watu wasilale na pia washindwe kupumua jamani, kwa sababu nyumba yake mpya sasa hivi ni nzuri na ina thamani ya doo chafu sana, na ndio maana mpaka baadhi ya watu mbalimbali wanamsifia wakidai kabisa ya kwamba ni moja kati ya mdada ambaye anajitambua sana, ni celebrity ndio, na kuna mambo yake anafanya, ana kasoro nyingi kwa sababu binadamu tumeumbiwa hivyo, lakini ni moja kati pia ya celebrity ambaye huwa anasifika sana kwa kutengeneza doo yake mwenyewe bila kutegemea kutoka kwa mtu yoyote. Mambo jamani sasa hivi yamekuwa ni mengi, muda ni mchache, lakini hiyo ndio story. Hivi unahisi wale ambao walikuwa wanaona kama Zari anategemea sana kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz ya kwamba eti Zari Hassan anategemea ile nyumba anapakwenda, wengine wakawa wanafunguka mengi sana wakidai kwamba unaona Zari Hassan bwana huwa anapiga tu picha zake mahotelini na kututupia au kwenye mitandao ya kijamii akidai ni kwake, lakini si kwake, huko ni hotelini sijui na mambo mengine mengi ambayo watu huwa wanazungumza. Lakini sasa hivi mashavu yamewashuka kiukweli, kwa sababu Zari Hassan amehamia kwenye nyumba yake mpya kabisa. Ila tukumbuke tu kwamba nimekueleza utajiri wa mdada Zari Hassan umezidi kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akijiuliza ni vipi, ni wapi ambapo mdada huyu anapatia pesa hizi zote. Kumbuka ni mjasiriamali, anamiliki college na ana mali nyingine nyingi sana ambazo ameachiwa na babake. Tunamzungumzia Ivan ambaye aliwahi kuwa mume wake kabisa wa watoto watatu na akaweza kufariki kutangulia mbele za haki. Hapo tujajumlisha vitu ambavyo ameachiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye alishasema kabisa kwamba ni vitu vya masimango, kwa hiyo hatovitilia maanani wala hatovika kwenye akili yake, anaviacha viende. Yeye anamiliki kile ambacho anaamini ni cha kwake na ni jasho lake. Kuna msemi unasema ya kwamba kila ambacho unakifanya huwa bara kinaonyesha mafanikio, na nyota njema huwa inang'aa asubuhi. Nyota njema haing'ai mchana wala usiku. Kwa hiyo kama unasubiria nyota yako njema ionekane mchana, utashaa alafu utakaa sana ukisubiria, ila nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Hiyo ni moja tu kati ya bahati ama mambo ambayo anazidi kuyafanya Zari Hassan, Zari the Boss Lady, huku akiwa na support kubwa sana kutoka kwa King Bayo wake ambaye mpaka hivi leo amekataa kabisa kutudhihirishia ni nani. Sasa hivi mambo ndio hayo hapo ambayo yanazidi kurindima katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizidi kumpongeza mdada Zari Hassan kwa kuwa na umiliki wa nyumba hiyo mpya kabisa na kuondoka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa inamfanya akose heshima ambayo anayo mdada yule. Watu wakimpa big five Zari Hassan kwa hilo aliloamua kulifanya. Ni maamuzi kweli, sometimes tunaweza kusema ni maamuzi magumu sana, lakini yana maana yake na ni kitu ambacho ni cha heshima, kitampa heshima yeye, maana kuondoka katika Nyumba ambayo ilikuwa inakupa masimango ukaweza kumanage ukavumilia na ukahamia kwenye nyumba yako mwenyewe ambayo umeitengeneza peke yako, basi furaha inaongezeka mara 10,000, alafu pia vile vile heshima pia inaongezeka. Sasa ni Diamond Platnumz tu akaichukua nyumba yake, kwa sababu I think up to now Zari Hassan hana time nayo tena wala ana muda nayo. Sasa hivi ana kitu chake kipya kabisa ambacho kiko in town, kila mmoja akifurahia muonekano wa nyumba ile pale, maana ina thamani ya doo chafu sana, ni doo ndefu sana, ingawa bado hatujawekewa hadharani, lakini moja tu kati ya kitu ambacho bado watu wanazidi kutamani Zari azungumze ni hicho hapo. Wanataka kujua ile nyumba ina thamani ya shilingi ngapi na kama ni dola ni dola ngapi. Wanataka kujua kila kitu kilichomo kule ndani, lakini kwa kutazama tu kwa haraka haraka ile nyumba ni ya doo ndefu sana, kwa sababu ina uzuri unaostahili kuanzia ndani mpaka nje. Yani sasa hivi mambo ni moto, mambo ni fire. Mimi naamini lile ambalo Zari Hassan alilizungumza ya kwamba soon tu atakuwa na umiliki wa pesa ndefu sana kuliko Diamond Platnumz yanaenda kutimia. Funguka, zungumzia lolote kuhusiana na historia ambayo mimi nimekusogezea inayomuhusu Zari Hassan, Zari the Boss Lady, kulingana na muonekano mpya wa nyumba yake na pia kulingana na pesa ambayo anaspendi sasa hivi, na ikionekana kabisa kwamba thamani ya nyumba ile ni doo ndefu sana. Wewe unahisi umiliki wa fedha wa mdada Zari Hassan sasa hivi anamiliki kiasi gani cha fedha? Funguka, zungumza kuhusiana hilo hapo. Mimi ukiniita na unakuwa umetisha kinomanoma, pia unakuwa umesound mzuka. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.